Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Anjella. Ni kwamba Anjella bwana anajitahidi sana kupush kazi yake, lakini kuna baadhi ya watu bwana wamekuwa wakimsema vibaya, lakini pia vile vile at the same time zile show zake za chaka tu chaka ambazo wadau wengi sana wamekuwa wakimcriticize au wamekuwa wakimpondea kwamba amepotea, anatia aibu, anafanya show zile show za vijijini na nini, lakini Anjella anazidi kufanya yake. Ni kwamba ndo kwanza anazidi kupromote kazi mpya aliyoitoa katika upande wa Singeli this time around, lakini pia vile vile ana show nyingine huko Mwanza. Kwa hiyo mwendo wa chaka tu chaka unaendelea kama kawaida, anakusanya pesa, maisha yanaenda, lakini at the same time Singeli inaenda pia, anajitahidi sana kuipromote japokuwa watu wamekuwa wakimcriticize, yani madongo yamekuwa ni mengi, yani watu wamekuwa wakimshambulia kweli kweli bibie Anjella huko mitandaoni kufuatia kwa baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakiviona hususan katika promotion ya kazi zake, hususan kazi hii mpya kabisa ya Singeli. Kama unavyoelewa kwamba Singeli bwana inaambatana na miuno, kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho tunakiona sasa hivi kwa Anjella ni kwamba amekuwa akimwaga miuno sio ya kawaida kwa lengo moja tu la kupromote kazi yake, lakini wabongo bwana wanajifanya waelewi hilo, madongo yamekuwa ni mengi. So kuna video ambayo Anjella aliiposti jana ambayo alikuwa anakatika. Unajua bwana, katika wimbo wake kuna sehemu ameimba kwamba usiombe nivae kimini ndani bikini huku nyuma tinginyi we. So hicho ndo kipande ambacho kimetrend sana hata huko TikTok. Ukipita TikTok bwana utakutana na challenge nyingi sana za ngoma hii hapa ya Anjella, hususan katika hicho kipande. Yani hiyo segment ime make headline kweli kweli. Sasa wadau huku bwana wanakandia muonekano huu wa Anjella. Kama unakumbuka tulivyozungumza katika siku mbili zilizopita kuhusiana na show ya Anjella ile ambayo aliifanya bar, alikuwa anaonekana kama vile ana tumbo, lakini sio tumbo tu, hata maziwa nayo pia yameonekana akiwa makubwa. Kwa hiyo hizi ni dalili au ishara ambazo zinaonyesha kwamba huenda akawa ni mjamzito, which ni kitu kizuri, lakini wabongo wamekuwa wakidondosha madongo kutokana na hilo swala la muonekano mpya wa Anjella. Kwa mfano katika hii video ambayo Anjella ameipost akiwa anakatika bwana, wameandika, kuna mtu hapa anaitwa Cutinisha, huyu ni bidada. Huyu ni mwanamke amekuja kumkandia mwanamke mwenzie, ameandika kwamba sasa matiti ni kama vile unamkimbilia Masha. Wanamzungumzia Masha Love au Masha Manyonyo, mwanadada ambaye anafahamika hapa Bongo kuwa ni msichana ambaye ana maziwa makubwa. Kwa hiyo wanasema kwamba maziwa ya bibi Anjella nayo yanaelekea kuwa kama ya Don Masha. So hiyo ni comment mojawapo, lakini nataka nikukumbushe kabla tujaendelea, kama bado hujasubscribe hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV, na pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambazo tutakuwa tunaziona. Huyu hapa mwingine anaitwa Official G Cute, ni bidada huyu, naye amekuja kumponda bidada mwenzie. Yaani hawa dada bwana wamekuwa wakitupiana madongo kweli kweli. Huyu amesema kwa amekuja hapa amecomment ameandika kwamba huyu si alitubu na akasema kwamba ataacha mziki jamani, au ndo walikuwa wanapiga hela na mchungaji. Akaweka hapo emoji za kucheka. Yeah, of course moja kati ya clip ambazo zilitrend pia mtandaoni ni ile clip ya Anjella akiwa ameenda kanisani anaombewa na kudai kwamba anaachana na mziki anarudi kwa Mungu. Bwana, ni moja kati ya clip ambazo zilitrend sana na hata Mange Kimambi alikuwa ndo mtu wa kwanza kabisa kuiposti. Sasa tokea itokee hivyo bwana, ni kwamba hatujamuona tena Anjella akiwa anaenda kanisani, ndo kwanza anaachia singeli miuno kama kawaida. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kuwakumbusha Watanzania kwamba huyu alitubu akaenda kanisani. Kwa hiyo kuna watu wamehisi labda huenda inasemekana ikawa ni mchongo wa kumpromote yule pasta, yani ilikuwa ni issue ya kutengeneza fedha. Yote yanawezekana bwana, hapa ni Bongo Dar es Salaam. Okay, comment nyingine ya bidada mwingine huyu hapa anaitwa Jessica wa Ole Sabae. Ameandika kwamba bwana, umepewa tenda ya kunyonyesha wanajeshi walioenda Darfur. Hiyo ana imply kwamba kuhusiana na issue ya maziwa kuwa makubwa, kwa hiyo the same thing applies. Umeona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo wadau watu wamekuja wadada tuseme, maana hizi comment hapa zote nilizoziona ni za watoto wa kike wamekuja kucomment katika page ya Anjella ambazo zimekuwa highlighted na zenyewe nazo pia zimetrend vile vile, kwa sababu kuna page sasa hivi zina post kuhusiana na comment zile ambazo ziko very harsh kwa watu wengine mtandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini Kuna video nyingine baada ya ile video kupewa, baada ya hiyo video ambayo Anjella aliposti kupata comment negative kama hizo, ni kwamba Anjella hajaishia hapo, hajakata tamaa, amepost tena video nyingine akiwa anakata miuno vile vile tena, this time around amegeukia kule, alafu huku msambwanda huko kwenye screen. Kuna mtu hapa amekuja kucomment. Anjella mwenyewe amepost hiyo video afa akaandika kwamba nyuma tinginyi we, alafu hapa mkali wenu amekuja amecomment amesema kwamba bwana, mbona una kalio gumu hivi kama kaa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mbona linatikisika dera tu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha, anasema kwamba mbona linatikisika dera tu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba pesa ngumu sana jamani. Kwa mtu anasema kuna muda natamani kufunga macho lakini nashindwa kabisa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kweli tinginyi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema ungeenda tu kuomba msamaha hakuna jipya aisee. Kuna mtu hapa bado anamsihi Anjella aende akaombe msamaha kwa Harmonize. Umeona bwana, wadau wengine bado wamekuwa wakimuomba Anjella arudi kwa Konde Boy aombe msamaha aweze kuendelea na management yake ya awali Konde Gang. Umeona bwana. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, nakuomba mwezi wa 4 amesema hivi kwamba nakumbuka mwezi wa 4 tulivyosafiri wote kwenye gari, hata siamini kama ni wewe ujue. Hata siamini ni wewe unayejibinua na haya mauno hapa Instagram. Kuna bidada hapa anadai kwamba walisafiri pamoja na Anjella mwezi wa 4 kwenye basi, alafu anachokiona sasa hivi aamini macho yake kwamba ndo yeye Anjella anayejibinua huku Instagram. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, uno kama paka mwizi. Kuna mtu ameandika hivyo. So issue ni kwamba Anjella anabadilika kulingana na kazi ambazo anaziachia. Umeona eh? Kwa sababu Anjella bwana ameshaachia kazi nyingi tu. Kuna nyimbo ambazo ni za huzuni hatujawahi kumuona akiwa anabinuka. Umeelewa? Kwa ukiona anabinuka ni nyimbo ambayo inaendana na hayo maadhi. Nyimbo ya singeli huwezi ukaimba umevaa suti au umetulia umekaa chini au unalia. Umeona? Lazima ubinuke kwa sababu ndio wimbo wenyewe unavyosema na wimbo wenyewe unajieleza nyuma tinginyi, so unaelewa kwamba mambo yako vipi. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Anjella sioni kama hapa amekosea akiwa kama msanii, naona yuko sahihi tu. Haya, kwa mtu mwingine lakini hapa amekuja kuweka maoni kwa sababu bwana, hapo unapoona ni sehemu ambayo Hamo na Dula wameshare. Okay. Haya, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini hicho ndo jamaa alichokuja kucomment hapa. Kwa mtu mwingine amesema bwana, mara tumeletewa roboti Eunice, mara huyu naye pia anatingisha kalio, yani ni kutusumbua tu wanaume hapa mjini. Kuna mdau amekuja kucomment hivyo bwana. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli utashtua mguu shauri yako. Kuna mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. So hii ni issue ya huyu amesema kwamba utashtua mguu kwa sababu pia tunafahamu kwamba Anjella ana matatizo ya mguu. Sasa huaga na moja kati ya vitu ambavyo vimechangia yeye kukatisha mkataba pale Konde Gang ni kwamba alikuwa anaumwa, mguu wake ulikuwa unamsumbua, kwa hiyo akashindwa kudeliver ile album ambayo alitakiwa kwamba mwezi wa 10 apeleke album kwenye management, lakini hakufanya hivyo, ndio maana wakamtimua. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.